This year 2025, I see the flag of Kenya half-mast.
Happy 2025 wapenzi watazamaji. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wageni, mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Kuna kanda mbili ambazo nimeweza kusukumiwa na nilipoweza kuziangalia nikakuta kwamba ndizo zina trend. Kanda hizi mbili ni unabii prophecy ambao umeweza kutolewa kuelekea kwa serikali ambayo iko mamlakani. Jamani, unabii huu umeweza kutolewa na wahubiri wawili. Mhubiri wa kwanza anasema kwamba bendera ya Kenya itapeperushwa nusu mlingoti mwaka huu, mwaka 2025. Unabii wa pili unasema kwamba mhubiri huyu anasema kwamba ameweza kuketi chini ama aliweza kuletewa unabii kwa kichwa chake ama akilini mwake kwamba William Ruto amekuwa mgonjwa, na ugonjwa huu uliweza kusababisha nini? Wewe mwenyewe utaweza kusikia. Kipindi kimoja tena niliweza kumsikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba ameweza kupata taarifa zikisemwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwaka 2025 maybe by March bendera ya Kenya itapeperushwa nusu mlingoti. Ni kitu gani hichi Kimani Ichung'wah anajua na ni kitu gani hichi ambacho manabii wanajua hawataki kutuambia?
This year 2025, I see the flag of Kenya half-mast. There's a chance it can go back, but I see it half-mast this year, 2025. There's a chance it can go up, back, but I see it half-mast. If you know, you know. Samoei Arap Ruto, you stole Kenyans' money and you stole their votes. And you fraudulently became the president of Kenya. You did not win. You didn't win. You took advantage of the needs of the church and you compromised the church with the stolen money. You took advantage of the men of God, their needs, their weaknesses, and you defiled the church. You defiled the altar of God. You defiled the house of God. God will not forgive you for this. You went everywhere on car rooftops saying, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. You are a devil disguised in sheep clothing, and you know it. I told you the other time, the spirit of rejection was released upon you. I said the other time, may God turn your wisdom into your foolishness. From that time, there is nothing you have done that Kenyans have approved of. All of it is foolishness, and that will continue. The spirit of confusion and strife is released upon you and your government, your kitchen cabinet, even your family. There will be no agreement between you and your wife and your children. It will not be there. It will not be there. You cannot drag God's name in the mud and go free. God will pay you for it. You have 72 hours to release the children you have abducted, or God will set his hand on your own children. 72 hours. 72 hours. Release the children you have abducted, or God will set his hand on your own children. Weeping is going on in other people's houses. Your house is laughing. Weeping is coming to your own house. 72 hours. You can take all the people you want. Take Raila to your side. Take Uhuru to your side. Take everybody you want to your side. And I want to tell you, Kenyans with God, they are the majority. God will not allow Kenya to go down with the devil together with you. He will not. And this year, 2025, God is going to have mercy on the Kenyan people. God will show the Kenyan people mercy.
And so Ruto here is actually making effort, is so determined to please men. So in that vision of the Lord, I saw him sick. I saw him afflicted. And there is not a sickness called malaria or diarrhea where you can actually have medicine. This is an affliction from God.
In the Bible, the kings of Judah and the kings of Israel, plus the king of Syria, we see kings that God afflicted. And the affliction of God led them to death.
Kuna kipindi kimoja wakati wa kuondolewa mamlakani kwake Rigathi Gachagua, nilimsikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba na yeye ameweza kupata taarifa kwamba mwaka 2025 eti bendera ya Kenya itapeperushwa nusu mlingoti. Haya maneno Kimani Ichung'wah aliyazungumza mwaka uliopita. Mwaka uliopita kipindi cha kumuondoa Gachagua mamlakani. Maneno haya ya hawa manabii wameweza kuyazungumza mwaka huu, mwaka 2025. What is going on? What might be going on in our country Kenya?
Honorable Speaker, I want to beg that you take with a little more weight the issues raised by Honorable Junet and Honorable Farah Maalim, because, Honorable Speaker, we have seen it on social media. We have been told by certain quarters that before March of 2025, they say Bendera itapepea mlingoti nusu. Honorable Speaker, these are weighty issues. And I hear what the Honorable Farah Maalim is saying on the security of the president, and we have no business to advise the Inspector General and the Director of the National Intelligence Service on what to do.
Sogea karibu kama wewe ni mgeni mpenzi mtazamaji, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ukishafanya hivyo mpenzi mtazamaji, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kujiandikishia nafasi murwa kabisa kupata updates zetu kipindi chochote kile ambacho tunazipakia kwenye mitandao ya kijamii aswa YouTube. Karibu tusonge mbele. Please don't forget to like and don't forget to hit that subscription button. So kulingana na hao manabii, kama uliweza kuwasikiliza vizuri, kuna nabii ambaye aliweza kusema hapo, ama kuna mhubiri ambaye aliweza kusema hapo kwamba swala la wananchi, watoto wa wananchi kutekwa nyara limeweza kukera sana taifa letu la Kenya. And by the way, hili swala la abduction, wale watoto ambao waliweza kutekwa nyara, watoto sita, bado hawajaweza kubainika waliko, hawajaweza kujulikana waliko, wapenzi watazamaji, bado hawajapatikana. Bill Mwangi bado hajapatikana. Gideon Kibet mchora vibonzo bado hajaweza kupatikana. So hili swala la abduction limeweza kufanya huyu mhubiri kusema kwamba endapo Rais Ruto hataweza kuachilia hawa watoto, naye familia yake haitakuwa na amani. So yaweza ikawa kwamba huo unabii ambao umeweza kutolewa na hawa manabii ama hawa wahubiri umeweza kutokana na hasira ambazo zimeweza kuwapanda kutokana na yale maovu ambayo Wakenya wanazidi kutendewa jamani. Namba 2, wahubiri hawa wanasema kwamba imefika kiwango ambacho serikali haisikilizi makanisa. Wakijaribu kuambia serikali fanya hivi, viongozi wanakuja pamoja wanashambulia makanisa. So uliweza kuona last year kipindi ambapo Catholic pamoja na makanisa yaliweza kuungana pamoja, wakaambia serikali kwamba serikali yenu haifanyi kazi, serikali yenu kazi ni abduction, serikali yenu kazi ni kuwatesa wananchi, serikali yenu kazi ni kuiba. Viongozi wakiongozwa naye Kimani Ichung'wah waliweza kusomea manabii yani maaskofu sana. Kile kipindi ambacho maaskofu walikataa sadaka ya William Ruto, tuliweza kuona viongozi wakisomea maaskofu sana. So kitu kingine ambacho kimeweza kuchangia Hawa wahubiri kuweza kutoa unabii huu ni pale ambapo nakuta kwamba wanajaribu kupeana advice jinsi ambavyo serikali itafanya kazi, unapata kwamba serikali inawapuuza, haitilii maanani maneno yao. Kwani unadhani kwamba serikali inadharau maaskofu peke yake? Serikali inadharau mpaka wananchi. Just imagine wananchi wanalia watoto wao hawajaweza kupatikana, wale ambao walikuwa abducted, na unapata viongozi wanasema kwamba wananchi wanajiteka nyara ili kuweza kuwekea William Ruto makosa. So kitendo cha serikali kutoa wasikiliza wananchi na kutoa usikiliza kile ambacho makanisa yanasema ndicho kimeweza kuchangia unabii kama huu umeweza kutolewa, wapenzi watazamaji. Sio mimi nimeweza kuzungumza, mimi sijazungumza chochote, mimi nimewawekea mmesikiliza nyinyi wenyewe. Wahubiri wamesema kwamba wao wameona kwamba bendera itapeperushwa nusu mlingoti. Mwingine, mhubiri mwingine amesema kwamba yeye ameweza kuona Rais Ruto akiwa mgonjwa, na ugonjwa huo anasema kwamba ni ugonjwa ambao utalemaza huduma za serikali, afflicted. Sio mimi nimeweza kuyasema hayo, wapenzi watazamaji. Wanasema kwamba rais aliweza kusimama kwa kanisa. I think kanda kama hii ya mwisho ilikuwa mrefu sana, around 28 minutes, but nikakata kidogo. Kuna penya anasema kwamba rais alisimama kwa kanisa akasema kwamba serikali yake itakuwa sawa, akasema kwamba wananchi watapewa kazi, wananchi watahudumiwa, hapata kuweko na abduction, hapata kuwepo na extrajudicial killings, hapata kuwepo na mateso. Lakini yote yale ambayo yanatendeka ni kinyume na yale ambayo aliweza kusimama kwa madhabahu ya kanisa akaweza kuyazungumza. So unakuta kwamba mambo kama haya ndiyo yanachangia mambo kama hayo kuweza kusemwa na wahubiri kwamba bendera huende ikapeperushwa nusu mlingoti, huenda Rais Ruto akawa mgonjwa. So Rais Ruto ili kuweza kujiokoa, number 1, anapaswa kuweza kuwasikiliza wananchi. Number 2, awasikilize wahubiri jinsi ambavyo wanasema. Kama wanasema serikali yake bado haijaweza kupiga hatua, wawafanyie wananchi kazi, waache kuwatusi wahubiri, waache kuwatusi wananchi kwa kuweza kuambia kwamba waachilie wale vijana ambao waliweza kutekwa nyara. Endapo Rais Ruto atajitolea kuweza kufanya kazi, bila shaka mambo kama haya hayatakuwa yanazungumzwa. See you in the next video. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.